Naitwa Dr. Omary Nkullo, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa, lakini pia ni msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Wilaya ya Kongwa ilianza mwaka 96. Ni wilaya ambayo ina tarafa tatu, ina kata 22 na vijiji 87 pamoja na vitongoji 385. Na shughuli kuu za kiuchumi za wananchi wa Kongwa ni kilimo hasa pamoja na ufugaji. Na kilimo ni pamoja na mazao ya mahindi, mtama, wanalima alizeti, wachache wanalima mbaazi na mazao machache machache, mazao mengine kama ufuta wanalima. Lakini kwa mifugo hasa ni ng'ombe, ng'ombe hawa wa kienyeji, lakini pia na ng'ombe wachache wa maziwa, wanafuga kuku, wanafuga nguruwe na wanyama wengine. Kuna shughuli ndogo ndogo za uchimbaji wa madini pamoja na biashara ndogo ndogo. Kwa takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, Kongwa tunapaswa kuandikisha wapiga kura 234,009. Hadi kufikia jana tumeandikisha wapiga kura 173,695. Utaona hiyo ni kama ni asilimia 74.23 ya lengo. Uandikishaji unaendelea na mwitikio wa wananchi si mbaya. Kuna baadhi ya vituo viko asilimia 80, vingine asilimia 90, vingine vimevuka lengo la uandikishaji, lakini vingine bado viko nyuma, viko asilimia 30. Na hivyo vituo vingi ambavyo uandikishaji wake uko chini ni yale maeneo ya miji. Maeneo ya miji hapa Kongwa bado hawajafikia lengo, Kibaigwa pale mjini bado hawajafikia lengo, hata Mlali na maeneo mengine yenye shughuli nyingi za kibiashara bado hawajafikia lengo. Ya maeneo yale yenye wakazi wenye shughuli nyingi za kibiashara unakuta wakazi wako wengi na shughuli zao za kibiashara. Na wengi pia unakuta ni wafanyabiashara kusafiri, mwingine amesafiri ameenda sehemu nyingine hayupo, wengine wamekwenda baadhi ya maeneo kwenye migodi huko bado hawajarudi. Kwa hiyo tunaona kwamba wengi ni wafanyabiashara wa kufanya biashara za kutoka na kurudi. Lakini tulichokifanya kama wasimamizi wa uchaguzi, mimi na wenzangu, ni kwanza ni kuendelea kuhamasisha. Tumetumia redio zetu za hapa hapa Kongwa, tunazo redio mbili, tumezitumia kuhamasisha, lakini pia tunatumia vyombo vyetu vya matangazo. Kwa magari yetu ya halmashauri yanapita kila kijiji kutangaza, lakini pia kule kule vijijini wana vyombo vyao vya kupeana taarifa zile za vijiji, za vitongoji, wanaita mbiu zile, wanapiga mbiu kuwahamasisha, na tunaona mwitikio unazidi kuongezeka. Na tabia ya watu wetu pia tume experience, sababu pia tumefanya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa uchaguzi wa mwakani, tumeona pale kwamba siku ya mwisho ndio unakuta wanaongezeka, wanakuwa wengi sana vituoni. Na hapa tunaamini kwamba kuna baadhi yao pia wanasubiri siku ya mwisho. Hakuna changamoto kubwa sana tulikumbana nayo, ukiacha hii ya baadhi ya maeneo wananchi kujitokeza kwa uchache sana, ambazo mbinu mbalimbali tumezitumia ikiwa ni pamoja na kuwatangazia, lakini pia tumejaribu pia kusogeza vituo. Kuna vituo vingine vilikuwa mbali zaidi na wananchi. Unakuta kituo kiko kilomita 5, kilomita 4 na kuna wananchi wachache kule. Tulichokifanya, tulijadiliana na vyama vya siasa kwamba tuwasogezee wananchi huduma. Kwa hiyo tulisogeza huduma kwa mujibu wa kutumia vigezo vile vile vya kwenye sheria, kwenye kanuni ya uchaguzi wa mwaka 2024, tulivisogeza vituo kwa wananchi, na baada ya kuvisogeza pia tuliona pia mwitikio umezidi kuongezeka. Kwa kweli sisi tunashukuru changamoto hizo kwangu hazijajitokeza, na ni kwa sababu pia tumezingatia ile kanuni. Kanuni ya 11 imezungumza, kanuni ya 12 imezungumza sifa, mpaka kanuni ya 13 zinazungumza pia sifa za wale ambao wanatakiwa kuandikishwa. Lakini wengi wanalalamika kwamba wanafunzi wanaandikishwa. Lakini kimsingi kama amekidhi vigezo, zile sifa, kwa sababu mwanafunzi anaweza kuwa na miaka 18, ni raia wa Tanzania, ni mkazi wa eneo husika, na yeye ana haki yake kujiandikisha kama mpiga kura. Ule wanafunzi wake haumvui ile haki ya kuandikishwa kama mpiga kura. Kwa mwaka huu kwanza serikali imewezesha fedha zote tofauti na miaka mingine. Hapo jambo la kwanza la kushukuru, kwa sababu utaona kwamba miaka iliyopita ulikuwa mnapewa fedha ambayo halmashauri zijazie ile fedha, lakini kwa uchaguzi huu fedha zote zimekuja na halmashauri haijachangia hata shilingi 100 kwa ajili ya kufasili uchaguzi huu. Hiyo ni tofauti ya kwanza. Lakini tofauti ya pili pia ni mwamko wa wananchi kujiandikisha. Utaona kwamba miaka iliyopita pia wananchi wachache walijiandikisha, lakini mwaka huu mpaka ukiona mpaka jana Tumeandikisha watu 173,000, ni idadi kubwa sana ya watu, tofauti na miaka iliyopita hatukufika hata 150,000, tukio kama 90,000 ngapi hivi hatukufika. Lakini tunaona mwaka huu tayari tumeshakaribia lile lengo la watu 200,000, na lakini tunaamini pia hamasa itakuwa kubwa na kwenda kwenye uchaguzi sasa, na elimu pia mpiga kura naona imeongezeka. Wananchi wanauliza maswali mbalimbali ya uelewa na nini na challenge mbalimbali wanakuchallenge. Tunaona kabisa pia na uelewa wa wananchi pia umeongezeka. Kwa hiyo nadhani utakuwa uchaguzi tofauti sana na chaguzi zingine zote zilizopita. Maeneo mengi unakuta vijana hawajitokezi kugombea hizi nafasi. Lakini sisi tulifanya mabonanza. Tulifanya mabonanza kwenye level ya kata, na yale mabonanza yalikuwa na michezo mbalimbali ambao washiriki wakuu walikuwa ni vijana. Na pale tulikuwa tunawasisitiza sana vijana, kwa sababu mgombea anatakiwa na umri wa miaka 21. Ni umri ambao ni sahihi kabisa kwa kijana kujitokeza kwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo tulikuwa tunawahamasisha wajitokeze wachukue fomu. Unajua wakati mwingine vijana hawajiamini. Na moja ya sifa pia za mgombea ni kuwa na shughuli maalum kabisa kumuingizia kipato. Kwa hiyo utakuta labda vijana wengi bado zile shughuli zao hawaziamini pia. Lakini tu kwa kutumia sasa fedha za serikali, kuna mikopo inatolewa, na sisi halmashauri mwaka huu tuna milioni 700 tumezitenga kwa ajili ya makundi mbalimbali ya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu. Kwanza na washawishi vijana wajiunge kwenye vikundi, wachukue mikopo ili wawe na shughuli halali za kuongezea kipato. Ni sifa mojawapo ya kuwa mgombea. Kwa kisha kuwa na shughuli halali ya kumuongezea kipato na miaka 21 anayo, basi tunamshawishi sisi akachukue fomu agombea kupitia chama chake. Kwa hapa kwetu tumeunda timu ya watu 12 na mimi nikiwemo. Hii timu tumeigawanya kwenye kanda mbalimbali, na kila siku tunakutana asubuhi kabla ya kwenda field, tunakutana saa 2, tunapitia changamoto za siku iliyopita, maeneo gani hayakuwa na mwitikio mzuri, tunaandalia mikakati maalum ya kuyafikia yale maeneo. Kwa hiyo utakuta ile timu sasa hivi ninavyozungumza iko kwenye maeneo mbalimbali ambapo jana tulikata kikao cha tathmini tukaona kama mwitikio ni mdogo. Wito ninaotoa kwa wananchi wa Kongwa, kwanza wale wote wenye sifa za kujiandikisha kuwa wapiga kura wahakikishe kwamba hiyo fursa hawaiachi, kwa sababu usipojiandikisha hutapata, umekosa haki ya kumchagua kiongozi unayemtaka. Unajua sio jambo jema kulalamika kwamba kiongozi fulani ni mbaya wakati wewe hukushiriki kumweka kiongozi mzuri. Kwa hiyo nawahamasisha sana kwamba ili wapate nafasi ya kumchagua kiongozi anayemtaka ni lazima wajiorodheshe kwenye daftari la kudumu, la daftari la wapiga kura la uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia ili upate nafasi pia ya kugombea kama mgombea uwe kiongozi, ni lazima pia uwe umejiandikisha. Lakini pia tunasema kuna watu wanalalamika kwamba walioandikishwa na umri tofauti au sio wakazi. Ili uweze kuweka pingamizi kwa mtu ambaye unadhani kabisa kwamba ameandikishwa hana sifa, ni lazima pia wewe mwenyewe kwanza umejiandikisha. Kama hujajiandikisha utakosa pia haki ya kwenda kupinga mtu ambaye ameandikishwa. Kwa hiyo ni waombe sana wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pia tumeshafanya zoezi la uboreshaji kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwakani. Sisi Kongwa tulifanya kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10, na kwa kweli wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kuboresha taarifa zao na kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani. Kwa na wenyewe pia nadhani kutakuwa na awamu nyingine kwa wale ambao inawezekana labda hawakuwepo au walisafiri, wasubiri mwakani, kutakuwa na uboreshaji mwingine. Lakini kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, ninachowaomba sana, tarehe 27 mwezi wa 11 ni siku ya uchaguzi. Wale wote ambao wamejiandikisha, niwaomba sana wajitokeze kwa wingi siku ya uchaguzi, waende wakachague viongozi wao. Lakini pia ukishachagua basi rudi nyumbani, tusubiri matokeo, tufanye uchaguzi wetu kwa amani, tuchague viongozi ambao wana sifa za kutuletea maendeleo. Ya kuna wenye viti wa vijiji. Sisi kwa Kongwa tuna vijiji 87. Kwa hiyo tuna nafasi 87 za wenye viti wa vijiji. Lakini pia kuna nafasi za wenye viti wa vitongoji. Kongwa tuna vitongoji 385. Kila kitongoji kinapaswa kuwa na mwenyekiti. Huku kuna nafasi 385 za wenye viti wa vitongoji. Lakini tuna wajumbe wa serikali ya kijiji. Kwa hivyo vijiji 87, kila kijiji kinapaswa kuwa na wajumbe wasiopungua 25, wasiozidi 25. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna nafasi 25 kwa kila kijiji za wajumbe wa serikali ya kijiji. Na hizi zina makundi makuu mawili. Ukiacha hao wenye viti wa vitongoji, lakini kuna wajumbe wa serikali ya kijiji ambao ni tunasema kundi mchanganyiko, wanawake na wanaume. Lakini pia tuna kundi maalum kabisa la wanawake peke yao ambao linatakiwa lisizidi 1/3 ya ujumbe wote wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo utakuta kila kijiji Walau kuna kundi la wanawake 8 ambao watakiwa wawakilishe kwenye serikali ya kijiji. Kwa hiyo nafasi zipo nyingi, ninawashauri sana wale wote wenye sifa wakagombee nafasi hizo. Ni kweli vyama vilipewa maelekezo viwasilishe mawakala kwa ajili ya kusimamia zoezi la uandikishaji, na mpaka sasa sisi kwa Kongwa tumepokea wakala wa chama kimoja ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Ingawa mawasiliano yamefanyika na vyama vyote vyenye ofisi katika halmashauri ya Kongwa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndio kimetupa wakala kwenye vituo vyote 385. Lakini taarifa za kuwaomba tuletee mawakala tumeweka kwenye vyama vyote. Vyote tuwapa barua ya kuomba watuletee mawakala, waweke mawakala kwenye maeneo hayo. Na bado pia tunawaruhusu anytime, hata sasa ukitaka kuleta majina watuletee, tutawaruhusu waende wakashuhudie na kusimamia zoezi la uandikishaji.